Ni siku ya Jumapili safi kabisa ya Juni 12, 2022. Tunakutana hapa katika Clouds Habari usiku huu. Mimi ni Mahija Zayumba na mkalimani wa lugha ya alama ambaye tuko naye hapa ni Fausta Salakana. Kama kawaida, tochi itaangazia mambo kadha wa kadha. Karibu uungane nasi katika Clouds Habari weekend hii. Tochi ya Clouds Habari imemulika katika maeneo kadha wa kadha, lakini hii leo tunaanzia katika mkoa wa Njombe ambapo kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu yenyewe imeiagiza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kuhakikisha inasimamia na kuweka kipaumbele katika kutekeleza miradi ya barabara ambazo zinatumika katika miradi ya kimkakati ili kuweza kuongeza mapato kwa serikali na kurahisisha mawasiliano kwa wananchi. Taarifa yake Agustino Kihombo kutoka Njombe inafafanua hapa studio.
Akizungumza baada ya kamati hiyo kukagua ujenzi wa barabara ya kiwango cha zege inayojengwa kuanzia Lusitu hadi Mawengi wilayani Ludewa mkoani Njombe kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 100, mwenyekiti wa kamati hiyo Selemani Kakoso amesema barabara hiyo ni muhimu kwa uchumi wa nchi kutokana na uwepo wa mradi wa Liganga na Mchuchuma ambayo itanufaisha serikali na wananchi.
Sisi tunaishauri serikali na tunaangalia miradi ambayo ni ya kimkakati. Katika miradi ya kimkakati, huku ndiko eneo ambalo linahitajika kufanyiwa kazi kwa haraka sana, kwa sababu tunakuja kutengeneza uchumi. Uchumi wa hapa utakapoboreshwa ni sambamba na bandari zetu zitapata mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo mapato ya serikali yataongezeka.
Mhandisi Godfrey Kasekenya ni naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, akipokea maelekezo ya kamati hiyo amesema.
Hii ni barabara kuu, na kipaumbele cha kwanza kwa serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ni kujenga barabara zote kuu kwa kiwango cha lami.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ludewa Andrea Sele akaeleza changamoto zinazokwamisha utekelezaji wa mradi wa makaa ya mawe na kukatisha tamaa wawekezaji.
Kuna changamoto kubwa ambayo mpaka sasa wameshindwa kusafirisha makaa ya mawe na tunakosa mabilioni ya hela, halmashauri inakosa na serikali inakosa kwa sababu ya mlima mmoja tu unaitwa Kimerembe. Kwenye barabara hii ukienda mpaka Manda utakuta mlima mmoja unaitwa mlima Kimerembe. Ule mlima Kimerembe unakwaza wachimbaji wa makaa ya mawe.
Joseph Kamonga ni mbunge wa jimbo la Ludewa na Wise Mgina ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo, nao wakaeleza umuhimu wa barabara hiyo.
Hebu niambie, lori 9,000 zipite barabara hii kwa mwezi. Hawa MMI wamelazimika kununua ardhi hapa Mawengi ili malori makubwa yawe yanaanzia hapa kwenda kule.
Barabara hii kwa kweli ikifunguka, ikikamilika, itaongeza uchumi wa Wanaludewa, lakini pia na mkoa wa Njombe utafunguka kiuchumi sana, kwa sababu huku Ludewa kuna makaa ya mawe, kuna madini mbalimbali yapo huku, kuna makaa ya mawe, kuna chuma Liganga.
Aidha, kamati hiyo imeiagiza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kuzungumza na mkandarasi anayetekeleza mradi huo kusaidia shughuli za maendeleo kama sehemu ya kurudisha kwa jamii, huku serikali ikitarajia kumkabidhi mkandarasi ujenzi wa kipande cha pili cha barabara kutoka Itoni Njombe hadi Lusitu Ludewa. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Agustino Kihombo.
Shukran sana Agustino Kihombo kutoka Njombe. Na sasa tochi inageukia taarifa kuhusu utumikishwaji wa watoto, ambapo ikiwa leo ni siku ya kupinga ajira ya watoto duniani, taarifa ya pamoja ambayo imetolewa na mashirika ya Umoja wa Mataifa imesema janga la virusi vya korona linatishia mafanikio yaliyopatikana kote duniani ya kupunguza ajira ya watoto kwa idadi ya milioni 94 tangu mwaka 2000. Taarifa ya Muhingo Mwemezi inasimuliwa hapa studio na Gea Habib.
Takwimu zinaeleza kuwa watoto wawili kati ya watoto 10 wanatumikishwa, huku asilimia kubwa wakitumikishwa katika sekta ya kilimo, na hii ni kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2021 za shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO. Utumikishwaji wa watoto uko katika nyanja mbalimbali ambapo watu wazima hutoa ajira kwa makundi ya watoto na kutokana na umri wao hawawezi kujitetea, hatua ambayo hupelekea manyanyaso, vipigo, dhulma kwa watoto, kama anavyofafanua afisa ustawi wa jamii mkoa wa Kigoma nchini Tanzania, Nyamara Elisha.
Ajira kwa watoto tuseme ni swala ambalo bado ni changamoto kwa mkoa mzima, lakini hata duniani. Ni kwa sababu pia tunajua ziko sababu kwamba mara nyingi watu wanajua wakiwatumia watoto katika ajira au katika kuwatumikisha, basi watoto mara nyingi wanakuwa hawana sauti au nguvu ya kupambana na yale wanayofanyishwa.
Licha ya utukutu wa baadhi ya watoto, lakini umaskini wa kiuchumi katika familia ni moja ya sababu zinazochangia ajira za watoto, kama wanavyoelezea baadhi ya watoto ambao wametumbukia katika ajira za utotoni Kibondo mkoani Kigoma.
Nimekuja hapa Kibondo kutafuta hela maisha. Nitangua kuuza sabuni, hapo nikatoka nikaenda kuuza vitumbua. Hapo tena nikatoka, hapo nikaingia kwenye hoteli ndo naanza.
Mimi natokea Mabamba, nimekuja kufanya kazi humu Kibondo, kufanya kazi hotelini, kazi gani ya kuosha vyombo. Mimi nikipata hela naweza kwenda huko nyumbani kufungua hata kaduka.
Sakata la udhibiti wa utumikishwaji wa watoto, baadhi ya mamlaka zinanyoshewa vidole na kutakiwa kutimiza wajibu wao, kama anavyoelezea mmoja wa wazazi.
Wale wenye mamlaka, wenye vitengo husika kama ustawi wa jamii, walikumbuka hilo, wasifanyie kazi ofisini, waingie mtaani. Wakikutana na mtoto anauza vitumbua, mtoto mchukue, nenda moja kwa moja hadi kwa bosi wake, mwambie unajua ni kosa kisheria kumtumikisha mtoto huyu.
Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameiomba serikali kuondoa ruzuku katika zao la tumbaku ili kuweza kufikia malengo ya mkataba wa Maputo uliosainiwa na serikali ya Tanzania unaolenga kuhakikisha matumizi ya tumbaku yanakoma ifikapo 2030. Taarifa ya Sharifa Mdeme inasimuliwa hapa na Ali Kashmir.
Tafiti zilizofanywa na Shirika la Afya Duniani WHO zinaeleza kwa kila dola moja inayotokana na faida ya biashara ya tumbaku, dola 6 hutumika kutibu madhara yake, huku Tanzania ikitumia dola milioni 40 kati ya milioni 50 zinazotokana na mauzo ya zao hilo kwa mwaka kutibu maradhi ya saratani. Chama cha kudhibiti matumizi ya tumbaku Tanzania TTCF linakutana na mtandao wa wabunge 60 vinara wa kupinga matumizi ya tumbaku pamoja na wabunge kutoka katika kamati 4 za kudumu za bunge jijini Dodoma kwa lengo la kutoa elimu ya madhara yake nchini.
Uchunguzi tuliofanya pale Ocean Road mwaka 2009, asilimia 32 ya saratani zote pale zilihusishwa moja kwa moja na matumizi ya tumbaku, na ikaonekana kwamba taifa lilipata hasara ya dola milioni 40 kujaribu, maana ile ni kujaribu kutibu, na mnajua pale matibabu ni bila malipo, kwa hiyo ni serikali inagharamia.
Ukachukua magonjwa 10 yanayosababisha vifo, utakuta 74% za vifo hivyo vinatoka kwenye NCD zote. Tunasema NCD ni slow killers, okay? Hazui papo kwa papo. COVID iliua mamilioni na mamilioni papo kwa papo, ndio WHO ikasema hili ni janga la kitaifa.
Hali hii inawafanya wabunge kuiomba serikali kuondoa ruzuku katika zao la tumbaku kwa lengo la kufanya wakulima kukata tamaa ya kulima zao hilo.
Serikali inatakiwa sasa hivi iliangalie kwa dhati kuliweka tumbaku kwenye mazao yale ya kimkakati, iondoe kule. Kwa mwaka jana tumbaku iliingizia Tanzania dola za Kimarekani milioni 90. Zao la tumbaku limewekewa pembejeo na serikali, na ili uweze kuwatoa watu kule waende kwenye mazao mbadala, ni lazima utengeneze mazingira ambapo uzalishaji wa tumbaku utakuwa ni wa gari.
Kinachotumika ni kikubwa zaidi kuliko hilo pato ambalo tunapata, ambalo tunajidanganya kwamba tunapata. Lakini pia nakubaliana na nyinyi kwamba wale ambao wanaenda kutibiwa kwa hizo fedha ambazo mmezitaja hizo dola ni wale wenye uwezo tu. Sasa tutizame Watanzania wangapi Katika nchi yetu wana uwezo wa kuwa na hizo dola za kwenda kutibiwa hayo maradhi.
Wabunge wengine wakaeleza mkanganyiko uliopo katika serikali kwenye jitihada za kupambana na matumizi ya tumbaku, huku mbunge wa Urambo Margaret Sitta akiomba wananchi wa jimbo lake kupatiwa elimu ya mazao mbadala.
Hatuna kauli moja. Wizara ya Fedha inaangalia mapato ya serikali na kodi ambazo zinatokana na zao la tumbaku. Wizara ya Kilimo inaliangalia tumbaku kama zao la biashara, lina promoti zao la biashara. Wizara ya Viwanda na Biashara inaangalia ujengaji wa viwanda. Kwa hiyo wanapimwa kwa kuanzisha viwanda.
Hii taasisi itusaidie sisi kutuonesha mbadala basi, kwamba nyinyi acheni kulima tumbaku, mlime zao hili.
Wakati serikali ya Tanzania ikiendelea kuimarisha mahusiano yake na mataifa mbalimbali kwenye nyanja tofauti ikiwemo sekta ya elimu, taasisi za vyuo vikuu kutoka nchini Uturuki zimekuja kupiga kambi ya siku mbili yenye lengo la kuwatangazia wanafunzi wa Tanzania fursa za kielimu ambazo wanaweza kunufaika nazo pindi watakapojiunga na vyuo vya taifa hilo. Taarifa yake Rajab Chaya inasimuliwa na Mbaruk Khan.
Katika kuunga mkono jitihada hizo, taasisi ya CMAC iliyo chini ya mbunge wa Iringa mjini Jesca Msambatavangu imeamua kutumia fursa iliyonayo kuwaunganisha wanafunzi wa sekondari na vyuo waliopo nchini kufahamu vyuo vikuu mbalimbali vilivyopo nchini Uturuki ili nao kwa nafasi yao wapate fursa ya kujiunga navyo kimasomo.
Kuja kutaka mawasiliano na vyuo, kwa mfano vyuo vikuu vya nchi yetu, marekshara waweze kwenda kwao na wakwetu waweze wakwao waweze kuja kwenye vyuo vyetu. Hiyo pia tutabadilishana ujuzi, madaktari watabadilishana ujuzi, walimu watabadilishana ujuzi.
Mahmud Darwesh ni kiongozi kutoka taasisi ya OK Tamam Group ya nchini Uturuki. Akielezea kambi hiyo, amesema taifa hilo kupitia taasisi yake itaendelea kutoa kipaumbele kwa wanafunzi wa Kitanzania kwa kuwapatia fursa za kimasomo, kauli ambayo imeungwa mkono na wanafunzi wa Kitanzania wa shule za sekondari na vyuo vikuu.
It's our first year in first time in Tanzania, but it's not the last time at all, since we see that the potential of the Tanzanian student to study abroad. Wait us for the next year, we will be in here again and we will have more universities.
Kuna nafasi nyingi ambazo zinatolewa kama linki za scholarship huko mitandaoni, wengi wao wanatapeliwa sana, lakini hii mimi naona ni nzuri kwa sababu unaongea na watu wenyewe ambao sasa wanaweza kukufanikisha ukafanikisha malengo yako.
Kwingineko ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kimeamua kuunga mkono juhudi za kuimarisha ukuaji wa sanaa kwa wanafunzi. Hatua ya chuo hiko inakuja mara baada ya kulizindua tamasha la tano la taaluma na vipaji kwa mwaka 2022 linalojulikana kwa jina la Blast Festival.
Tunazidi kujenga vipaji kwa kutumia taaluma hii, na wengi wanaotoka hapa wanaingia kwenye soko na wanafanya kazi nzuri sana ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwaalika wadau wengine waweze kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kukuza sanaa ambayo tunayo hapa.
Kuelekea siku ya mtoto wa Afrika huko wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, inaelezwa kuwa watoto wa kiume wako hatarini zaidi kukumbana na matukio ya ukatili kutokana na kesi nyingi ambazo zinaripotiwa wilayani humo kuwahusu zaidi watoto hao. Tupate taarifa zaidi.
Juni 16 ya kila mwaka, Afrika huadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, siku ambayo jitihada na mikakati mbalimbali huwekwa bayana katika kumwepusha mtoto wa Afrika na matukio ya ukatili dhidi yake. Hata hivyo, bado hali ni tete, kwani huko Bagamoyo mkoani Pwani, mtoto wa kiume anaelezwa kuwa hatarini zaidi kukumbana na matukio ya kikatili, kama anavyoweka wazi mkuu wa ushirikishwaji jamii Bagamoyo, ASP Fardina Hoza.
Sasa hivi hatuna wasiwasi na watoto wa kike kama tulivyokuwa na wasiwasi na watoto wa kiume, kwa sababu watoto wetu wengi wa kiume wanaharibiwa, wanalawitiwa. Kwa hiyo kesi nyingi sana zinazokuja pale ni za ulawiti. Kwa hiyo inabidi kama mzazi au kama mlezi na washauri na wazazi wenzangu wanaonisikiliza kwamba tuhakikishe kwamba tunahakikisha watoto wetu wa kiume na wa kike, lakini zaidi wa kiume tunawalinda.
Na kisha akaeleza jitihada zinazofanywa wilayani humo kuhakikisha mtoto wa kiume anaepushwa na ukatili huo.
Kama afisa wa polisi nina jukumu la kuhakikisha kwamba Ukatili dhidi ya mtoto haukubaliki. Ukatili ambao uko aina 4 kama 5 hivi tunavyofahamu, kuna ukatili wa kingono, kimwili, kisaikolojia, kiuchumi.
Wadau wa kutetea haki za watoto hawako nyuma kuhakikisha changamoto za ukatili kwa watoto zinapatiwa ufumbuzi, kama anavyofafanua Betha Molel, mratibu wa kituo cha AICT Bagamoyo.
Tumekuwa tukifanya mambo mbalimbali na wadau wetu, na tumekuwa pia tukisimamia kwamba tunahakikisha kwamba tunamlinda ule mtoto, tunampenda, lakini pia anatambuliwa. Tumekuwa tukishirikiana pia na wadau wetu katika kuhakikisha kwamba tunapeleka zile taarifa au watoto wanatambua ni sehemu gani pa kwenda dhidi ya mambo mbalimbali ambayo wamekuwa wakifanyiwa.
Kiukweli tuna furaha kwa sababu ni siku ya maadhimisho ya mtoto Afrika na kuna mafunzo ambayo tunayapata ambayo kama kujilinda, nini wapi tupeleke malalamiko yetu, ni nini tufanye baada ya kufanyiwa tukio, na pia wanatugea mafunzo mbalimbali. Tunashukuru Compassion na pia ulinzi mzima ambao serikali inatupatia sisi.
Kauli mbiu ya mwaka huu kuelekea siku ya mtoto wa Afrika ni tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake na tujiandae kuhesabiwa.
Wakati maelfu ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiendelea kujitokeza kupima afya zao kwenye kambi maalum inayojulikana kwa jina la Afya Check iliyoandaliwa kupitia kipindi cha Afya Check cha Clouds TV kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za afya, Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam imeongeza siku moja ya zoezi hilo badala ya kutakiwa kumalizika hii leo. Zoezi hilo sasa linatarajiwa kukamilishwa rasmi hapo kesho. Taarifa yake Rajab Chwaya inasimuliwa hapa studio na Mbaruku Khan.
Malengo yalikuwa ni kupima afya za wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wapatao 7,000, lakini kutokana na kuongezeka kwa idadi ya siku moja pamoja na mtiririko ambao wakazi wa mkoa huo wameonyesha, huenda idadi hiyo ikaongezeka zaidi, kama anavyoeleza mratibu wa kambi hiyo Dr. Isaac Maro.
Sisi tulitarajia tupate watu takriban 7,000 na mpaka sasa hivi tunaelekea kuwapata hao. Kwa hiyo tuko bado kwenye malengo yetu ambayo tulidhani kwamba tungeweza kuyapata. Na mwitikio kusema kweli ni mkubwa, pengine tutapita, kwa sababu leo hivi ninavyozungumza mpaka sasa hivi hapa tayari tuna namba tumetoa hapo karibu zimefika 1,000 na hii bado ni mchana. Kwa hiyo hatujui tutapata watu wangapi na kesho pia watakuja watu wangapi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tutapitiliza namba ambayo tulikuwa tumedhamiria na watu wote watakuwa wamepata huduma.
Nimefurahia sana huduma yao. Ilikuwa zoezi lifanyike mpaka leo ni mwisho, lakini limeongezeka mpaka kesho tunakamilisha zoezi letu. Nawahamasisha Watanzania wenzangu wote mje.
Miongoni mwa taasisi za afya ambazo zimekuwa zikipokea idadi kubwa ya watu kwenda kupima afya zao ni pamoja na idara ya tiba mionzi, ambapo kupitia mwanachama wa chama cha wataalamu wa tiba mionzi TARA, pamoja na kuelezea umuhimu wa watu kupima afya, amesema idara hiyo imefanikiwa kugundua watu wengi wakiwa na maradhi ya moyo na maradhi yasiyokuwa ya kuambukiza bila wao wenyewe kufahamu.
Na wananchi waliojitokeza kwa kweli ni wengi, na mpaka sasa hivi hapa bado ni wengi wanasubiri huduma, na limekuwa na mafanikio makubwa, na watu wengi wamepatiwa vipimo na matibabu, na waliokutwa na matatizo zaidi wameelekezwa kwenda kwenye hospitali mbalimbali ikiwepo vituo vyetu vya Raditech kwa ajili ya vipimo mbalimbali na uchunguzi zaidi wa afya.
Zoezi la chanjo Uviko 19 nalo halikuwa nyuma katika kambi hiyo. Wakazi wa Dar es Salaam wameendelea kujitokeza kupata chanjo hiyo, na hapa mmoja kati ya watoa huduma ya chanjo hiyo kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja akatoa neno kwa Watanzania.
Baada ya zoezi kuisha, kwa sababu tuna mategemeo kuhitimisha kesho, isipokuwa baada ya kesho chanjo zinaendelea katika wilaya zote, katika mkoa wote. Kwa hiyo wananchi muhamasike kwenda kupata chanjo kwa ajili ya kuzuia ugonjwa wa korona ambayo ni chanjo ya Uviko 19.
Asante sana Rajab Chwaya kwa taarifa hiyo ambayo imewakilishwa hapa na Mbaruku Khan. Na sasa ni zamu yake Mwewe. Kama kawaida, Mwewe hachoki kuruka. Hii leo karuka wapi na kitu gani anatuonesha? Karibu uungane na jicho lake.
Watu waungwana sana huwa wana msemo wao, wanasema baada ya dhiki faraja, na siku zote mchumia juani hulia kivulini. Hiyo ndiyo imezoeleka hivyo, na hivyo ndivyo mambo yalivyo jamani. Mwewe amelithibitisha hilo mapema tu akiwa kwenye harakati zake huko kijiji cha Bugwandege, kata ya Ibadakuli, mkoani Shinyanga. Ndugu zangu wa kijiji hiki, walikuwa wahanga sana tu wa maji. Yani walikuwa wakiyasotea maji kiasi cha wengi wao kukata tamaa kabisa. Kama ipo siku nao watakuja kunywa, kuoga na kupikia maji safi na salama. Hali ilifika mbali zaidi, kwani wengine walikuwa wakishea maji ya kutumia na mifugo, ambayo nayo hiyo mifugo kutwa kuchwa ilikuwa ikihaha kupata huduma hiyo. Ni huduma muhimu kwa viumbe hai jamani. Waliosema maji ni uhai, unadhani walikosea? Basi si unaona hali hii ya msoto uliokolea hapa? Si mchezo yani. Mambo yalikuwa ni ngumu kumeza na watu walikomazwa na adha ya maji katika kijiji hiki. Lakini baada ya mwewe kupita na kuonyesha, viongozi wameonyesha kuwa ni wasikivu, na sasa angalau kuna dalili za nyota ya jaha kushuka kwenye kijiji hiki. Mambo si mmeyaona hayo? Hapa dalili nzuri ya maji bwerere zinaonekana. Punde si punde wananchi watafurahia maji safi na salama yakimwagika, baada tu ya mradi huu kuonekana kuwa tayari kutumika. Mwewe anawapa heko uongozi kwa kuwajibika na amefurahi sana. Kutoka hapa kijiji cha Bugwandege hana la kuongeza, anaruka zake huyo.
Naam, hilo ndio jicho la mwewe, lakini kabla sijampisha Priska Kishamba aweze kukupeleka viwanjani, nikupe nukuu ya leo ambayo leo nukuu yetu inasema uaminifu hujaza kuaminiwa. Ukiaminiwa umetoboa. Ukiaminiwa umetoboa. Haya basi, jitahidi kuwa mwaminifu ili uweze kutoboa. Asante sana kwa kushiriki nasi katika Clouds Habari usiku huu. Mimi ni Mahija Zayumba na sasa nimpe nafasi Priska Kishamba aweze kukupeleka viwanjani na kisha atahitimisha Clouds Habari. Naomba nikutakie usiku mwema. Kesho ni siku ya Jumatatu, kazi kama kawaida, mambo yanaendelea. Kwaheri.